Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kibali na neema hii ambayo anaendelea kuachilia kwenye maisha yangu. Najua hata kwenye maisha yako pia Mungu kuna kibali na nafasi ambayo Mungu ameweza kuachia. Basi tumshukuru Mungu kwa siku hii tena ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kusikiliza neno lake na kupata mafundisho kutoka kwenye neno lake. Maana anasema kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo hata neno la Mungu ndani yake lina pumzi. Kwa hiyo ukisikiliza pumzi ya Mungu sawasawa, kuna mahali utatoka, kuna mahali itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaka tuzungumzie kuhusu nyakati na majira. Mungu alivyoumba mwanadamu alimwekea majira na nyakati, na nini cha kufanya kwenye majira na nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata shetani akitaka kukuvuruga kwenye maisha yako, anacheza na nyakati zako. Leti sasa utakuta wakati wa kulima wewe unacheza. Kwa hiyo usipolima hautegemei kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuzungumze nyakati hizi. Ni nyakati ambazo zinahitaji nini? Ni nyakati gani nyakati hizi? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mhubiri sura ya 3 anasema kila jambo kuna majira yake. Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo Mungu alivyomuumba mwanadamu alimwekea majira kwamba haya majira ni majira wanatakiwa kufanya hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie majira ya sasa ni majira ya nini? Ni majira ya nini kwa kanisa? Mambo ya Nyakati sura ya kwanza, Nyakati wa kwanza sura ya 12:32 anasema wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili ambao Mungu aliwaweka kwa ajili ya wana wa Israeli na nini cha kufanya kwenye nyakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wana wa Isakari ni watu wenye akili ya kujua nyakati na kuyajua yapasayo Israeli kuyatenda au kuyafanya. Kwa hiyo hawa watu Mungu aliwaweka kwa wana wa Israeli kwamba nyakati hizi wana wa Israeli fanyeni hivi. Walikuwa wanajua nyakati na majira na nini cha kufanya. Kwa hiyo nyakati ni kitu muhimu sana, ni silaha mojawapo kwenye maisha ya mwanadamu. Usipojua nyakati utaishi maisha ambayo Mungu hakuyakusudia au utaishi nje ya kusudi la Mungu. Maana shetani anajua kwamba akicheza na muda wako, amecheza na kila kitu cha kwako. Alicheza na Rahabu kwenye ukahaba kwa sababu alijua Rahabu ni mtu mkubwa sana. Kuna watu wapo wanaogelea kwenye dhambi, lakini ukiangalia profile yao kwenye ulimwengu wa kiroho ni watu wakubwa sana, ila kwa sababu kuna dhambi zimesimama kwenye maisha yao, zimezuia kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila nyakati kuna kitu cha kufanya. Mungu aliwasimamisha wana wa Isakari juu ya taifa la Israeli, wajue nyakati na nini kinachowapasa wana wa Israeli kuyatenda katika hayo majira na katika nyakati hizo. Kwa hiyo hata kanisa nalo likikosa kujua hivi nyakati za nini watu kutenda, watu wake wataenenda katika hali ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura 24. Tasoma mwenye pale mtiririko mzuri kuanzia sura ya kwanza kuendelea. Wanafunzi wanamuuliza Yesu kwamba tuambie dalili ya mwisho wa dunia utakuwa ni nini? Tuambie dalili hizo. Yesu anawaambia vitu na vitu pale. Anaambia kwamba tutaona manabii wa uongo, wataambia watu wa kujipenda wenyewe, wataambia watu ambao wapo tayari kumwaga damu kwa ajili ya manufaa yao. Angalia majira na nyakati hizi. Hata kama usome Biblia, lakini angalia majira na nyakati hizi. Mahali pengine Yesu anasema taifa hili litaondoka kupiga taifa lingine. Angalia nyakati hizi.
Kutakuwa na machafuko. Angalia nyakati hizi. Kwa hiyo ni nyakati ambazo Yesu alizinena kwenye Biblia, ni nyakati ambazo zilitabiriwa kwamba nyakati za mwisho zitakuwa na kitu hiki na hiki na hiki. Kama kanisa, watu wakae kwenye toba. Wakati mwingine kanisa tumehubiri sana kuhusu mafanikio, hatuhubiri kuhusu toba, hatuhubiri kuhusu ujio wa Kristo. Tumeng'ang'ania na utajiri na utajiri, lakini maneno ya Mungu ananiambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo hata pakeji ya utajiri ipo ndani ya kutafuta kwenye ufalme wa mbinguni kwanza. Kuna wakati wachungaji hawasemi kweli, wanaogopa kupoteza washirika, wanaogopa kupoteza sadaka. Ni bora ukawa unasema kweli ya Kristo kuliko kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, alafu siku na siku anaporudi yule mwanaume hakukuta upo tayari. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, kutakuwa na kilio na kusaga meno. Hiyo siku inakuja, hiyo siku inakuja. Kwenye kitabu cha Luka 12:29 anasema, lakini fahamu neno lile hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalia angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake asingeliacha nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema angalia, kama mwenye nyumba angekuwa anajua timing kwamba mwizi anafika katika majira fulani, angelikesha kulinda nyumba yake. Sikiliza, ujio wa Yesu Kristo kwenye maisha yetu kwa mara ya pili, hata alisema kwamba hata yeye mwenyewe hajui, lakini anajua ni Baba tu. Lakini alitupa ishara katika ile Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale, alitupa ishara kwamba kuna vitu tutaviona, kutakuwa na manabii wa uongo. Alitupa ishara. Rapasiki rabasa. Alitupa ishara. Wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili cha kujua nyakati na nini cha kufanya. Kanisa ni wakati wa kukaa tayari na Bwana, ni wakati wa kukaa kwenye toba, ni wakati wa kukaa karibu na Mungu. If anything any happen, unakuwa mahali salama. Ni wakati wa kukemea dhambi, ni wakati wa kukemea dhambi na sio kuhubiri mafanikio kila siku. Lazima tuambie watu kuhusu kweli ya Kristo. Ukiwa mchafu hautaurithi ufalme wa mbinguni. Usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako hautaurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unalishwa na wale watu ambao wamekubali kujitoa maisha yao, wamekubali kujikana, wamekubali kutembea na Mungu katika hali zote, wamekubali mateso kwa ajili ya Yesu Kristo. Hao ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Wale waendao katika mwili wao, hawa hawatarisi ufalme wa mbinguni. Lazima tuongee kweli. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Sawa sawa na Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura 3. Lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku ya mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu kwa wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hizi dalili. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza, soma pale. Angalia hizi dalili. Wako watu tayari kutoa damu kwa ajili ya fedha. Wako watu kujipenda wenyewe, hawapendi wa kwao. Ni nyakati za hatari. Kama kanisa lazima likae chini liongee kweli ya Kristo, kwamba zile nyakati ambazo kwenye Biblia zilitabiriwa kwamba taifa litapiga taifa lingine, kutakuwa na machafuko, kutakuwa na magonjwa, yote yamezilikwa. Yesu anarudi kwa mara ya pili. Penda usipende, Usipokuwa tayari, usipokuwa tayari, usipokuwa tayari kumkiri Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu na kusubiri ule ujio, siku inakuja, inakuja kama mwivi. Haujui saa gani na wakati gani. Saizi kifo hakichagui mjana wala mzee wala mtoto. Kaa tayari na Mungu wako vizuri. Naongea na wewe ambaye njia zako zimekuwa za kusitasita, umekuwa na michanganyo mingi, umekuwa kwa Mungu upo na kwa shetani yupo, umekuwa umeenenda katika hali ya mazoea. Sio wakati wa kuenenda katika mazoea. Iogope dhambi. Leo watu hawaogopi dhambi. Ni wazinifu lakini kanisani ni waimbaji. Ni waongo lakini kanisani ni wa kwanza. Ni wachawi lakini kanisani ni wa kwanza. Haitakusaidia chochote kile. Wengi tunaingia kanisani ili kwamba tuone tupo kanisani kwamba tupo, ili kwamba tukifa au tukipata na maafa tupate huduma ya kichungaji. Sio mpango wa Mungu. Usiende kanisani kwa sababu kwamba huonekanike pale, lakini tamani kuonekanika mbele za Bwana. Unavyoonekanika mbele za Bwana ndipo baraka zitakufuata. Tafute uso wa Mungu. Ni nyakati za kutafuta uso wa Mungu. Ni nyakati binafsi wewe mwenyewe binafsi umjue Mungu wako. Ni wakati binafsi wewe mwenyewe umtamani Mungu kwenye maisha yako. Ni nyakati za hatari. Watu waongei kweli, wakihofia sadaka zao, lakini hawaongei kwamba watu waache dhambi. Hakuna tena mahubiri ya watu kusema kwamba watu watubu. Wanaongelea kuhusu mafanikio, mafanikio, mafanikio kuliko kuambia watu kweli kuhusu toba na ujio wa Yesu Kristo. Penda usipende, Yesu atashuka kwa wale watu ambao wamekubali. Hatakwenda na wale watu ambao wamekubali kujikana, wamekubali kutembea na yeye, wamekubali kuacha ya dunia, walijinyima kwa ya dunia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lakini ukimpata Yesu umepata vyote. Ndani yake kuna utajiri, ndani yake kuna afya, ndani yake kuna uzima. Kwa maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Na mengine yote mtazidishiwa. Leo kwanza watu wanatafuta utajiri, alafu Mungu anamwacha nyuma kwanza. Tafuta kukaa karibu na Mungu. Ni nyakati za kutafuta kukaa karibu na Mungu. Sio nyakati za kufumbia macho kanisa kuhubiri vitu ambavyo vya kuwapa watu moyo kuliko kuambia watu ukweli. Kweli ya Kristo inawaweka watu huru. Sema ukweli kanisa. Ni nyakati za watu kukaa kwenye toba. Ni nyakati ambazo kanisa linahitaji watu watubu, wakae tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Ni lazima watu watubu, ni lazima wakemee dhambi. Si wakati wa kufurahia dhambi, si wakati wa kusema vitu ambavyo haviendani na nyakati hizi. Wana wa Isakari walikuwa watu wenye akili, watu wenye ufahamu wa kutambua majira na nini cha kufanya wana wa Israeli. Kanisa lazima ugundue hizi nyakati gani. Usipogundua nyakati gani, waumini ambao unao, kuna wakati utaulizwa.
That blood that covers us.
Hawakusoma nyakati. Ni nyakati na majira ambayo Kristo anahitaji kila mmoja awe tayari,
Way where there was no way.
ili unyakuo ukifika
We give you praise and glory.
tukutane kwenye kwa Baba. Sio nyakati za kukalia dhambi, sio nyakati za kukumbatia dhambi.
God, we're thankful that you have called us home. We're thankful that you
Tusijione wajanja tunapokaa kwenye dhambi. Huo sio ujanja. Ujanja ni Yesu kukaa ndani ya moyo wako. Tengeneza leo, tengeneza maisha yako, tengeneza sasa. Wakati wa kutengeneza sasa. Kuna wakati utatamani usikie hata neno la Mungu, hutapata nafasi. Shetani naye ni mjanja, amepumbaza watu, ameshika watu, lakini wewe unasikia ujumbe huu. Neema ya Yesu Kristo ikae juu yako. Tambua hizi ni nyakati za hatari. Sawa na Timotheo wa pili 3:1, sawa na Mathayo 24. Kwa ni nyakati za hatari. Na nini cha kufanya? Kila nyakati kuna kitu cha kufanya. Hizi nyakati ni kukaa karibu na Mungu, kuishi kama vile Mungu anavyotaka.
Ni kuacha dhambi. Acha kuzoea dhambi. Acha kusema nitatubu kesho. Haujui sawa dakika mwana wa Adamu atakapokurudi. Acha kuzoea dhambi, acha kuishi maisha ya mazoea, acha kumzoea Yesu. Yesu hazoeleki wewe. Acha kutembea kwenye wokovu mazoea, acha kuishi kwamba utaishi milele. Wewe sio milele, unapita kwenye ulimwengu, unapita. Ishi kama msafiri, ishi kama leo upo, kesho haupo. Weka tahadhari kwenye maisha yako. Tubu, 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 tubu. Hata Yohana Mathayo 3:1 alivyokuwa anafika, zilikuwa ni nyakati mpya, ni nyakati ambazo alisema watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na nyakati hizi, nyakati mpya, ni nyakati na majira ambayo watu watubu, wakae vizuri, ili Kristo anapokuja kulinyakua kanisa hakukute iwe tayari. Usiingie kanisani tu kwa sababu ya kukamilisha ratiba. Wewe ambaye unapata nafasi ya kuomba, omba kama utaomba tena. Ni majira na nyakati ambazo Kristo anatamani kila mmoja mmoja awe tayari, kila mmoja mmoja ndani ya maisha yake awe ana utayari. Yesu ni mwema sana. Yesu ni mwema sana. Na ukitubu tu mara moja, yeye anasamehe na hakumbuki tena dhambi. Anasema dhambi zao na uovu wao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo unavyotubu once, Mungu anasamehe hapo hapo. Na kuokoka sio dini mpya, ni kubadilisha mtazamo wako kwamba nilikuwa naishi kwa kutegemea maisha yangu binafsi, sasa niishi kwa kufuata nini Yesu anataka kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati. Narudia, soma kitabu cha Mathayo sura 24. Soma. Anasema kutakuwa na manabii wa uongo. Sio lazima uambiwe, ila unaona. Lakini ukiona hayo, jua cha kufanya ni kukaa kwenye toba. Kaa karibu na Mungu. Kaa karibu na Mungu. Kanisa, kaa karibu na Mungu ili uwe salama. Wako Timotheo anakuambia watu wako tayari kumwaga damu kwa ajili ya pesa. Wako watu tayari kuua ndugu zao kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Ni nyakati hizi. Ni nyakati hizi. Ni nyakati hizi kanisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kabla hujaokoka, kabla hujampa Yesu maisha yako, sema sala hii pamoja na mimi. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Ninasogea kwako katika hali ya unyenyekevu. Ninaomba rehema zako na ninaomba neema na rehema. Samehe dhambi zangu zote, nifute jina langu kitabu cha hukumu, andika jina langu kitabu cha uzima milele. Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa mimi ni wa kwako. Nimekubali kusogea kwako, nimekubali kutembea na wewe, nimekubali kutembea na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sala hii, ndugu yangu, kijana mwenzangu, baba, mama, umeokoka na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu, endelea kukaa kwenye toba, endelea kumheshimu Mungu, endelea kuishi maisha takatifu. Amen.